Kwa majina naitwa Mrisho Moshi almaarufu kama Director Kakoso. Mimi ni mzao wa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Uvinza, katika tarafa ya Nguruka. Nguruka ndo sehemu ambayo niliozaliwa mimi, nikiwa ni mtoto wa tano kati ya watoto 10 wa mzee Moshi Kakoso. Elimu yangu ya msingi nilipata katika shule ya msingi Rugongoni A inayopatikana hapo hapo Nguruka, na baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi nilibahatika kufaulu, nikajiunga na sekondari ya Nguruka Secondary School, lakini kutokana na changamoto za shule pale nikawa nimehama, nikahamia Kigoma mjini. Nikiwa bado niko form 1 nikajiunga Kitwe Secondary School ambayo inapatikana mkoa wa Kigoma katika kata ya Bangwe. Pale ndipo ambapo nilipopata elimu yangu ya kuanzia form 1 mpaka form 4. Na baada ya kubahatika kumaliza form 4, nimshukuru Mwenyezi Mungu, nilipata ufaulu mzuri, nikaenda kujiunga na sekondari kwa maana ya advance ambayo inapatikana mkoani Singida. Pale niliweza kusoma elimu yangu ya miaka miwili kwa maana ya form 5 na form 6. Mungu si Asumani, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nimejiwekeza sana katika masomo. Mimi kawaida yangu huwaga nikiamua kufanya kitu na concentrate nacho sana. Nikapata ufaulu pia mzuri, na mwisho wa siku nikawa nimechaguliwa kuingia chuo kikuu kwa maana ya Ardhi University inayopatikana pale Mlimani. Pale pia nikabahatika nikasoma miaka mitatu nikiwa nasomea civil engineering. Mwenyezi Mungu akajalia nikamaliza elimu yangu. Baada ya kumaliza elimu yangu nikarudi mtaani, nikawa naishi kwa kakaangu pale Magomeni. Niliendelea kufanya shughuli za hapa na pale ikiwa ni biashara. Biashara ya kwanza ambayo nilianza kufanya mimi kwa mara ya kwanza kuanza kutafuta pesa mimi kama mimi, nilianza kuuza matunda. Nilianza kuuza matunda yale wanaita masalo, watu wa Tandika wanaelewa. Nilikuwa niko pale Tandika, nikawa nauza zile embe mbovu ambazo ni special kwa niaba ya kutengenezea juisi. Msimu wa maembe ule ulivyoisha, nikaingia nikaanza kuuza matikiti maji. Nilikuwa nakata zile tikiti maji na kuwa natembeza kwenye deli ile nauza vipande. Kipindi kile tulikuwa tunauza kipande shilingi 100. Kwa hiyo ulikuwa mtu ukiwa na mtaji wako wa shilingi 5,000 unaweza ukafanya biashara na maisha yakaendelea. Nilifanya biashara hiyo ya matunda, lakini baadaye nikaja nikabadilisha nikaanza kuuza ndizi kwa maana ya ndizi mbivu. Nilikodi kimeza pale Tandika, nikawa nauza ndizi mbivu ambazo zilikuwa kipindi hicho zinatoka Morogoro kwa matombo. Kwa hiyo nikawa nanunua ndizi nauza pale. Maisha yakaendelea, lakini kutokana na biashara zangu nilizokuwa nafanya zilikuwa ni za misimu, nikahama nikaanza kuuza mananasi. Nilikuwa nafuata huko Kimanzichana. Yes, mtaji wangu ulikuwa umeshakuwa, kwa hiyo nikafuata mananasi kule nauza. Nikija pale Tandika na mwaga nauza mazima, lakini mengine nilikuwa nauza kwa vipande kwa maana ya kukatakata kwenye deli na kuwa nauza pale. Nimeuza nanasi almost kwa msimu mzima. Nanasi zilipokata nikaanza kufanya biashara ya kuuza viazi, nikawa navifuata Kimbiji. Nilikuwa nafuata viazi Kimbiji na kuja pale kwenye meza yangu Tandika na viosha nauza kwa mafungu. Nafikiri wanafahamu watu ambao wanajua biashara ya viazi kwa hapa Dar es Salaam inafanyika vipi. Nikiwa nipo naendelea na biashara yangu ya kuuza viazi, nafikiri nilianza biashara mwaka 2012. Kwa hiyo nilifanya biashara almost kwa muda wa miaka miwili. Mwaka 2020 na no, mwaka 2012 nikapata kazi kwa mara ya kwanza, nikaajiriwa na kampuni ya Mumil Company Limited ambayo ilikuwa inajihusisha na mambo ya civil. Kwa hiyo pale nilienda nikaanza kazi nikiwa kama site engineer, lakini pia nilikuwa kama technicians kwa niaba ya kazi zile ambazo zote zinakuwa zinatoka kwa maana ya mikoani. Nilivyozidi kufanya kazi ikafikia kipindi kampuni ikaniamini na wakaona utendaji wangu, nikapewa nikawa msimamizi wa kampuni ile. Tukawa tunafikia hatua tunaweza tukafanya kazi ambazo tunaweza tukatoka hadi nje ya nchi. Kupitia kazi ya civil engineer ambayo nimefanya, nilifanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Ikafikia kipindi nikasafiri so chini ya nchi 17. Nilisafiri nchi 17 nikiwa kama engineer. Hiyo kazi nilifanya kuanzia mwaka 2014, nikaja mpaka mwaka 2018. 2018 ndo nikajiingiza katika hii kazi ya sanaa. Niliingia kama msanii wa kawaida. Nilikuwa nafanya sanaa lakini pia nilikuwa nafanya kazi yangu ofisini. Kwa Kwa hiyo kwenye upande wa sanaa nilikuwa napatikana zile siku za weekend ambazo mimi nakuwa sijaenda kazini au siku ambazo za likizo ndio nilikuwa napata muda wa kufanya sanaa. Nilikuwa naenda kama msanii, lakini kadri nilivyokuwa nafanya zile sanaa nilijigundua kwamba nina kitu cha ziada tofauti na uigizaji, kwa sababu nilipokuwa nafanya hizo sanaa nilikuwa wakiwa wanashuti muda mwingi nilikuwa natamani sana, yani nilikuwa najikuta kwamba nakaa nyuma ya kameramani, nakaa nyuma ya director. Kwa wanavyokuwa wana shuti, wana direct, yani nilikuwa napenda sana kuliko kukaa mbele ya kamera. So tumeenda hivyo, ikawa nafika kipindi na mimi nikawa najitahidi sana kufuatilia kufuatilia, lakini mwisho wa siku kutokana na elimu yangu ambayo nilikuwa nayo, wanakuambia elimu sio mpaka darasani. Nikaamua kuingia kwenye mitandao, nikaenda kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na masuala ya uandishi, directing, lakini pia na acting. So nilivyojifunza kupitia online, nikaja nikagundua kwamba kumbe hivi vitu naweza nikafanya, sio lazima mpaka upate mtu wa kukuelekeza. So baadaye, kwa sababu nilikuwa na ajira yangu na nilikuwa na mshahara, kwa hiyo ikabidi niamue mwenyewe kuproduce filamu. Nikaamua nikaandika story, nilivyoandika story nikaproduce filamu, ilikuwa mwaka 2019. Nilivyoproduce filamu, lakini kwa bahati mbaya yule kameramani na editor ambao niliwapa ile kazi wakawa ni Waswahili, wakawa wamekuja location wana laptop ambayo haina nafasi, imejaa material ya watu ambao wametaka kushoot. So kwa sababu lengo lao lilikuwa ni pesa, tukawa tunashuti, wakifanya backup yale material wakiweka kwenye kompyuta, tukirudi kushuti, wakienda tena kufanya backup wanafuta yale ya kwanza, alafu wana copy yale ya pili. Tukishuti wanafuta ya nyuma tena wanayaweka. Lengo lao kubwa, kwa jinsi baadaye nilivyowauliza, wakasema kwamba kompyuta ni nafasi yake ni ndogo, kwa hiyo tunafanya hivi ili baadaye tutaenda kufanya backup, kwa hiyo material yatarudi. So kwa sababu nilikuwa ni mgeni wa hivi vitu sikuweza kuabishia. Kwa hiyo tukashoot ile filamu mpaka ikakamilika. Nafikiri ilinigharimu kama 900,000 sijakosea, ilikuwa mwaka 2019. Basi tulivyomaliza wakawa wameondoka, tulivyokuja sasa kuanza kufuatilia kazi imefikia wapi, majibu niliyopewa ni kwamba yale material yameshindikana kufanyika backup. Kwa hiyo ile kazi ikawa imekufa. Ilinivunja moyo kwa kiasi kikubwa, lakini mwisho wa siku nikasema ndo changamoto. Kazi yote ambayo mtu anakuwa anafanya huwa inakuwa ina changamoto yake. Basi baada ya hapo nikawa nimeachana na sanaa kwanza, nikawa nimeconcentrate na kazi yangu. Lakini mwaka 2019 wewe nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Rich au almaarufu kama King Rich. Huyu jamaa akaniambia, bwana, mimi nataka tufanye kazi. Nataka tufanye kazi kwa maana ya kunisimamia kazi zangu. Tunafanyeje? Alipewa taarifa zangu na dada mmoja hivi ambaye anaitwa Kikala. Basi nikamwambia okay, tunaweza tukafanya, tukakaa pale tuka negotiate vitu, akawa ameagiza production kutoka Marekani. Akanipa story yake ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Malkia wa Kuzimu. Ile ndio naweza nikasema ilikuwa filamu yangu ya kwanza kudirect kwa kuzingatia vile vitu ambavyo nimetoka kuvisoma. Basi nika direct ile Malkia wa Kuzimu ikakamilika, na baada hapo nikamwambia mimi na uwezo wa kuandika pia na hisi. Kwa mara ya kwanza pia nikaandika story ambayo ilikuwa inaitwa Ngonya. Nilivyoandika hiyo story ya Ngonya, tukashoot filamu kama 6, tukawa tumezipeleka DSTV. Tulifunga safari naye mwenyewe tukaenda mpaka Nairobi. Tukasema sisi ni watu ambao tunafanya filamu, tukazipeleka pale, zile filamu zikawa zimepokelewa na zikawa zimefanywa biashara. Baada ya hapo ilikuwa kwangu ni surprise, tulipigiwa simu wakasema kwamba miongoni mwa filamu 4 ambazo tulizoziuza DSTV, mojawapo imechaguliwa kuingia kwenye tuzo za Africa Magic Award ambazo huwa zinafanyika Nigeria. Ilikuwa mwaka 2020 nafikiri kama Januari. Basi ile kidogo ikanipa nguvu, ikasema yani producer mgeni, yani director na mwandishi mgeni kama mimi, filamu yangu ambayo nimeandika kwa mikono yangu na kudirect kwa mikono yangu leo hii imechaguliwa kuingia kwenye tuzo kubwa za Afrika. Ile kidogo ikanipa moyo sana. Basi tukatoka tukaenda mpaka Nairobi kwenye workshop, tukapewa seminar, tukapewa maelekezo pale, tukawa tumepewa na namba za kushiriki, lakini kitu kama muda bado. Kabla zile tuzo hazijafanyika ikaingia corona. Ilipoingia corona zile tuzo zikawa zimekufa na sisi tukawa tumepoteza nafasi katika mfumo huo. Basi baada ya hapo nikaanza kuona kumbe sanaa ina kitu. Mwaka 2020 mwezi kama wa 4 hivi, Nikaamua kuacha kazi rasmi ya engineering ambayo nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni. Nilitengeneza visababu vyangu ambavyo nilikuwa navijua mimi, nikaacha, nikasema nataka nijiwekeze kwenye sanaa ya filamu. Alhamdulillah, sikuwahi kujuta na bado sijajuta na sitarajii kujuta, kwa sababu kile ambacho nilichokifikiria kimeenda kama jinsi ambavyo ninavyotaka. Nikabahatika kufanya filamu. Tukaamua kuanza kufanya filamu za TV. Kufanya filamu ambapo kuanzia mwaka 2020 mpaka kufikia mwaka jana nikawa nimebahatika kuproduce na kuandika filamu 57 ambazo hizo filamu nafikiri tuliziuza katika media tofauti ikiwemo DSTV, Azam, Star Times na East Africa TV. Zote ni channel ambazo namshukuru Mwenyezi Mungu filamu zangu ziliweza kwenda kuuzwa huko. Ilipofika mwaka jana mwezi kama wa tano, mwaka jana mwezi kama wa tano, baada ya kuona biashara ya filamu ya TV imeyumba, nikakaa chini tena na kujiuliza kwamba natakiwa kufanya kitu kwa sababu sitaki kurudi sehemu ambapo mimi nilipaacha. Nafanyeje? Basi nikaamua kufanya research. Nilivyoamua kufanya research nikagundua kwamba kuna mtu anafanya vizuri sana katika industry ya filamu kupitia mfumo wa social media kwa maana ya YouTube. Nikafanya survey, nikawapata kama watu kama watano. Nilipopata tu kama watu watano, nikasema miongoni mwa watu watano inatakiwa nifanye nao kazi. Nikifanya nao kazi ndio naweza nikaendelea kuwa kwenye consistency ya kile ambacho kitu nakihitaji. Lakini hawa wanne sintowataja majina, niliwacheki kwenye mtandao wa kijamii, lakini kuna baadhi walirespond na kuna wengine ambao hawakurespond. Wale ambao walirespond niliwaelezea kwamba nataka kufanya nini, lakini walitikia okay okay, basi maisha yakaishia hapo. Mtu ambaye alirespond na tukafanya kitu alikuwa ni Clamvevo. Clamvevo nilimuelezea kile ambacho nahitaji, akasema fresh blow tuonane. Akanitumia namba, basi nikaa nimeenda mpaka nyumbani kwake Tabata pale, tukakaa tukazungumza. Nashukuru Mwenyezi Mungu akawa ni mtu ambaye alikuwa mwepesi sana kunielewa. Tukakaa tukazungumza, nikamwambia bana, mimi ni director lakini pia ni mwandishi, nahisi una kitu ambacho tukisema tukitengeneze katika mfumo mzuri, basi jamii inaweza ikakipokea kwa ukubwa. Kikubwa ambacho nilichomshukuru Mungu ni kwamba nilimkuta ni mtu ambaye yeye mwenyewe anatamani kufika mbele, lakini inawezekana kuna baadhi ya vitu alikuwa hajui afanye vipi ili aweze kufika mbele. Kwa hiyo nilipokutana mimi na Clam na kukaa kuanza kupanga mikakati, tukawa kama tumelink, yani chemistry ya namna ambavyo tunatakiwa tufanye vitu vikubwa. Akaniambia bro, tunafanyeje? Nikamwambia inabidi tufanye kwanza serious sana. Tufanye serious, tufanye international film ili kusudi tuweze kutoka hii hatua uliopo twende hatua nyingine. Akasema okay, tufanye. Basi kwa baada ya kukutana na Clam, kazi yangu ya kwanza ambaye nikaanza kuiandaa au kuifanya kwa ukubwa, tukaandaa Big Boss ambayo tukakaa mimi na Vevo tukaanza kuidraft ile akatoa lile wazo lake tukaidraft, basi ile kazi tukaanza kushoot. Kwa akawa yeye anatoa mawazo na mimi natoa mawazo, tunaandika ile story ikawa inaenda kwa ukubwa na tunashukuru Mwenyezi Mungu watu wakaipokea. Basi tukapata changamoto za wasanii baadhi, ile Big Boss tukawa tumesimamisha, tukawa tumeshia msimu wa kwanza. Kazi ya pili nikaja tukafanya Best Friend. Best Friend tukaja tukaiandaa, tukaifanya kama jinsi ambavyo mashabiki zetu mliweza kuiona, na tunashukuru Mwenyezi Mungu wakaipokea kwa ukubwa, na mimi ndo nikaanza kuappeal mle, nikacheza kama mwalimu kwa namna ambavyo nilivyokuwa na uwezo wa kucheza, kwa sababu nilikuwa na majukumu mengi, nilikuwa na direct lakini pia nilikuwa nacheza. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa ina changamoto. Mashabiki wakatupokea kwa ukubwa. Kazi ya tatu tukafanya ilikuwa ni Snake Boy, Snake Boy season 1, ambayo tulikuja huko huko kijijini, tukaandaa idea, tukashoot, lakini pia nikasimama kama mwandishi, nikasimama kama director, lakini pia nikacheza kwa zile nafasi ambazo zilinihitaji nicheze. Baada ya Snake Boy tukarudi mjini tukafanya Mistake, ambapo Mistake pia nao nikacheza, tukafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Changamoto hazikosi, lakini tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya ukuaji wetu ukawa ni mzuri. Tumefanya Mistake, mapokezi yakawa mazuri, pia tukaendelea kujifunza vitu, changamoto tofauti tofauti, na baada ya hapo ndo sasa hivi tumerudi tena porini, tunashuti Snake Boy season 2 ambao naamini kwa namna moja au nyingine mashabiki wameiona, wameipenda na watazidi kuendelea kuipenda kwa sababu kila siku tunatamani kufanya vitu vipya. Na kitu kikubwa ambacho Mimi nakiangalia sana kwenye kazi, nikiwa kama director huwa natamani kufanya vitu ambavyo ni vipya. Sitamani kufanya vitu ambavyo utakuja uvione kwa Clamvevo alafu uende kwa YouTube content creator mwingine uvione. Hicho ndo kitu ambacho natamani sana kukifanya. Yani sipendi tufanye kazi ambayo unaweza ukaiona kwetu na ukaenda ukaiona kwa mtu mwingine. Tunapenda sana kuwa unique, napenda sana kufanya vitu vipya, lakini pia napenda sana kujifunza. Kitu kingine ambacho nitatumia fursa hii kuwajibu watu wengi wamekuwa wakitamani sana kujifunza mambo ya directing, mambo ya lighting, wamekuwa wakinitafuta. Mwezi wa 6 nitafungua darasa rasmi kwa niaba ya kutoa mafunzo ya directing pamoja na lighting. Kwa hiyo kwa wewe mtu ambaye umekuwa labda ni producer, ni director, ni mwandishi, kuna kitu unahitaji kujifunza kutoka kwangu, kuanzia sasa hivi unakaribishwa. Unaweza ukatuma namba yako DM, utaingia kwenye Instagram natumia Director Kakoso, TikTok unatumia Director Kakoso, Facebook unatumia Director Kakoso. Kwa popote huko ukiweza kunicheki ukatuma namba yako, nitakuunga kwenye grupu la kuanza kupata mafunzo ya directing, acting pamoja na writing. Wale ambao wanatamani kuwa waigizaji wazuri nitatoa elimu huko. Wale ambao wanatamani kuwa madirector wazuri nitatoa elimu huko, na wale ambao wanatamani kuwa waandishi wazuri wa script kama ambavyo nilivyoziandika kuanzia Big Boss, Best Friend, Snake Boy na Mistake, basi mnakaribishwa. Kitu kikubwa kingine ambacho naweza nikaomba ni support yenu. Tunaomba muendelee kutusupport jinsi mlivyoanza kutusupport. Channel yetu official ambayo tunafanya kazi zetu inaitwa Clamvevo. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kazi zetu watu wanatumia makava, wanaposti kwenye channel zingine. Ni kweli wanafanya hivyo kwa sababu wako inspired na kitu tunachokifanya. Unachotakiwa kukifanya ili kuweza kupata kazi zetu original, unapoingia YouTube andika Clamvevo, kisha mbele unaandika jina ya kazi husika ambayo unataka kuiangalia. Ukiona kuna kazi imepostiwa kwenye akaunti ambayo haihusiani na Clamvevo, basi moja kwa moja jua kwamba hiyo kazi ni feki. Na ukitaka kuangalia the making za kazi za Clam, basi unaandika Director Kakoso. Huku ndo waga mimi na posti the making, namna ambavyo tunavyokuwa tunaziandaa zile kazi zetu. Napenda sana namna ambavyo mnavyotusapoti, napenda namna ambavyo mnatoa maoni, lakini hakuna watu ambao nawachukia kama wale ambao wanakuja na comment wanasema mimi wa kwanza naombeni like. Zile sisi kwetu hazitujengi. Mimi ni mtu ambaye nasoma comment zote, kwa hiyo nazifanyia kazi. Tumeni comment ambazo zitakuwa zinatujenga, comment ambazo zinatukosoa, comment ambazo zitatupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya. Lakini pia niwajulishe kwamba kwenye channel yangu pia na posti kazi kama jinsi ambavyo tulivyoanza na mwanamke na mwanamke naelekea mwisho. As soon as possible nitakuja na kazi nyingine ambayo itakuwa yenyewe ni series, tuweze kusapoti kazi zetu ziweze kuenda mbali. Na kukumbusha, ukitaka kunifuatilia katika mitandao ya kijamii pote natumia Director Kakoso. Thanks for watching me. Ciao.